Sasa nakwenda kwenye lengo. Hapa ndio mnisikilize kwa makini, mnaotazama skrini hizi, mnaotazama simu zenu kwenye YouTube, na naomba muweke bando ya kutosha, utulie ili ujue kinachoendelea. Ndugu zanguni, mimi naitwa Mwaipopo, ni mhubiri lakini tabibu. Na tujue kwamba kuna tiba ya dawa za kisuna, kuna tiba ya mitishamba na kuna tiba ya dua. Ili mtu aweze kuomba dua na kufanya kisomo cha kisheria cha ruqya, ni sharti awe mwanachuoni na msomi mzuri wa Qur'an. Hizi tiba wanafanya ndugu zangu wengine, kina Msopo wanafanya visomo, wanafanya na kina Sharifu Majini, kina Maludhia, kina Kalama Tamimu, wanafanya visomo na wanatoa tiba za kisuna na za miti. Mimi Mwaipopo nilisilimu nikawa Mkristo, nilikuwa Mkristo nikawa Muislamu. Mimi ufasaha na utaalamu wa kuisoma Qur'an kwa kusoma kisomo cha ruqya sijui na wala sina, sipendi nikutapeli. Mimi kazi yangu hutengeneza dawa za maradhi mbalimbali. Kama vile tulivyoona, napenda nitaje haya majina, sitaji kwa roho mbaya wala kwa chuki. Kina Dr. Isaac Ndodi, hata Waislamu wanakwenda kwao wanatibiwa, Wakristo wanakwenda wanatibiwa, kina Dr. Mwaka wanatibiwa, wala hawatumii kitabu, wanatumia tiba kwa taaluma ya kielimu. Mimi hutumia hivyo tiba, hutangaza kwenye YouTube yangu ya Mwaipopo TV, watu wananitumia pesa na watumania dawa na wanakula wanapona, na wengine wanakula hawaponi, kwa sababu mimi sio Mungu. Mimi sikuwapa hayo maradhi, ni Mungu ndio kawapa kama mtihani. Kama vile unavyokwenda Muhimbili, Aga Khan mpaka India na huponi unakufa, wengine kufa wafi, kupona waponi, cha moto wanakiona, wengine wanapona, ndio Mungu alivyokadiria. Na ndivyo alikadhalika, ukija kwangu kuomba dawa, mimi nakupa, swala la kupona la Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kuna dada mmoja sitaki kumtaja kwa jina sababu jambo liko mahakamani, na sipendi nilizungumze kimahakama, napenda nilizungumze ki story ili watu wajue ukweli. Baada ya channel moja ya Babdeo ilinitoa kwamba mimi nimetapeli milioni 1,300,000 za Kenya, ambao ni sawa na milioni kama 30 Tanzania money. Lakini kilugha nzuri kwamba Babdeo ni mtu wangu, ni Muislamu mwenzangu, ni ndugu yangu katika imani, na ni kijana anayeniheshimu sana sana na ninamheshimu sana, na amefanya kazi kubwa ya Mwenyezi Mungu, na sipendi kuchonganishwa na Babdeo. Na hata yeye nilivyoongea naye alilaumu sana nafsi yake. Sasa yeye kama binadamu na mimi kama binadamu tumesameheana, na sipendi tugombane na huyu kijana. Ni kijana muhimu katika dini ya Mungu na katika nchi ya Tanzania, na ameonyesha ungwana wa hali ya juu. Baada ya kupata ile ripoti yangu aliirusha bila hiana na bila husuda, na mimi nisharusha mambo yangu mengi sana, na mimi siamini kama Babu Deo ana chuki na mimi, ila ni katika madhaifu ya kibinadamu katika kufuatilia habari. Hata angekuwa ni mwandishi nguli wa namna gani, hana nafasi ya kuteleza. Na ndio maana nikasema sina ugomvi na Babu Deo, nimesamehe na yeye amesamehe, na Mungu atupe mwongozo mwema, tuendelee kushirikiana. Babu Deo alitoa kwamba mimi nimetapeli 1,300,000 ya Kenya. Alilishwa maneno na watu wabaya ili wanifitinishe mimi na Babu Deo au na waandishi wa dini ya Kiislamu katika nchi ya Tanzania. Ndio ilikuwa lengo. Ni hilo tu, wala lengo ilikuwa sio kujenga. Fitina yote hii imefanywa na wahubiri wa Kenya, na sitaki kuwataja majina kwa sababu jambo liko mahakamani, lakini nitataja kwa inshallah. Mhubiri mmoja nilivyokamatwa, yeye mara moja alikimbia kutuma klipu katika falme za Kiarabu kwamba huyu mtu asisaidiwe, asisaidiwe. Lakini yeye anasema mimi nisisaidiwe, yeye anakwenda kule Arabuni kuwadanganya eti anajenga kituo cha watu waliosilimu. Sasa nikajiuliza, kwani watu wanaosilimu wanajengewa kituo? Wapi Mungu alisema watu wanaosilimu wajengewe kituo? Wapi? Wapi katika Qur'ani au katika Sunna? Kama swala la kusoma, mtu akisilimu anapelekwa madrasa, anaposoma Waislamu waliozaliwa katika Uislamu, Qur'ani ni ile ile, mafuhumu ni yale yale, sababu nzuri za kusoma ni zile zile, ingia usome. Haya, mtu aliyesilimu namjengea kituo, atasomaje? Badala mtu achanganyikane na watu waliozaliwa katika dini apate uzoefu, unamwambia mjengee kituo. Sio njama za kuwavuruga hizi watu. Kwa tunayaona mambo mengi Kenya. Kwanza nizungumze kwa ujumla, Kenya hakuna wahubiri. Kenya kuna wazungumzaji. Wahubiri sisemi kwa kuwabeza, na Mungu anaona na wao wanajua. Wahubiri wa Kenya na wao wanajua. Kenya nzima wahubiri waliotoa heshima ya dini ni wahubiri kutoka Tanzania kwenda Kenya.
Sasa hilo niliweke pembeni, nitalizungumza mwishoni ili watu waelewe kwa nini wahubiri wa Kenya wamekuwa na chuki na sisi. Nitalieleza. Lakini huyu dada alinipigia simu mimi akasema, Sheikh Mwaipopo, nataka mimi tiba. Nimekuwa nikiweka pesa kwenye draw, yeye ana duka lake anauza simu. Akasema na biashara ya M-Pesa kule wanaita Safaricom, na ndo Safaricom anafanya ile M-Pesa, M-Pesa na Tigo Pesa.
M-Pesa hiyo.
Akaniomba mimi kwamba akiweka pesa kama 100,000 kwenye draw kila siku lazima akute 40,000 ya Kenya haimo. Akaniambia naomba unipatie mafuta yako. Akanitumia shilingi 20,000 hela ya Kenya, ni pamoja na transport ya kutumia mafuta, nikamtumia. Ndani ya wiki moja anasema haikuibiwa hata shilingi. Na wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, na hii ni Shabani, tunakwenda kesho kutwa kufunga. Na kama nayasema haya ni uongo, dada huyu akuniambia iko kinywa chake, basi laana ya Mungu na iwe juu yangu. Hii ni dini naizungumza, sio siasa Waislamu. Na sina chuki ya huyu mama. Aliyoyafanya kwangu ni yeye na Mungu wake. Baada ya kukubali kwamba amepona, haya mambo yamekwisha, akaniambia sasa shekhe, nitafutie mashekhe wenzako na wewe mkae mnifanyie dua. Nikamwambia umesema vema, kwa swala la dua mimi sishiri sana na visomo, lakini nalo jopo la mashekhe linaloweza kufanya visomo. Huyu mama akasema itakuwa kama gharama bei gani? Hiyo pesa sikuipokea mimi wala ikuingia kwenye simu yangu. Ningetaka kumluka kama ukunipa chochote ningeluka tu, kwa sababu miamala yote ya pesa haikupitia kwenye simu yangu, imepitia kwenye simu ya vijana wangu, na wao si matabibu. Mimi nilikuwa niko Madagascar na nimeongea naye kwa simu ya mkononi, nikamwambia niko Madagascar kupitia WhatsApp, nikamwambia warushie vijana wangu, akawarushia shilingi 200,000. Na kuna mdogo wake wa mama mmoja baba mmoja akarusha 200,000 ya Kenya, na kuna mdogo wake mwingine wa mwisho akarusha 200,000, jumla ni 600,000 Kenya money. Nazungumza ukweli na Mungu anaona. Walivyorusha hii pesa mimi nikaja nikaikuta, nikamwambia nimekuta pesa, sasa inabidi nifanyiwe visomo. Nikaipeleka kwa mashehe Tandika. Tandika nimeipeleka kwa mashehe. Limekaa jopo la mashehe kama 8. Ile pesa iligawiwa kwa mashehe, ikanunua vifaa vya maandalizi ya dua, pakanunuliwa chakula, pakanunuliwa kitoweo, wakala watoto wadogo na madrasa baadhi kama sadaka. Ilifanya dua ya siku 7. Kila baada ya sala ya Isha mimi nilikuwa nikienda nikishiriki dua ile, ikisomwa dua kuanzia saa 3 kamili ya usiku mpaka saa 8 usiku. Baada ya dua ile mimi na rekodi live video call namuonesha anaona. Na baada ya dua ile nilikuwa nikirusha namrushia anaona. Zile dua baada ya siku 7 tukamaliza, wale kina dada wakaendelea na maisha yao. Dada wa kwanza alikuwa na miaka 35, anasema hajawahi kuolewa, huwa anafanya mahusiano na watu lakini mahusiano hayachukui muda. Lakini akasema anashukuru Mungu, baada ya kisomo hicho anaona namna gani mwili wake ulivyobadilika, na akaniambia kwa mdomo wake dukani kwake watu wanagongana na wanakanyagana baada ya kisomo cha wale mashehe kule Tandika. Na dada yeye anasema wewe ni shahidi na Mungu anakuona, sina chuki na wewe, ni Muislamu mwenzangu na wewe ni ndugu yangu katika imani, pesa uliyotoa ni hii na Mungu aliona. Udada, nafikiri hili jambo niliache, si vizuri kulisema kwa sababu mimi ni tabibu na ni haramu kutoa aibu za mtu au aibu za mgonjwa kisheria ya kitiba na hata ya dini ya Kiislamu. Nitaingia kwenye dhima kubwa sana, wallahi niliache, lakini nitalizungumza kimafumbo, watu mtaelewa, na imelazimika niliseme. Udada akasema anataka afanyiwe kazi moja mbaya mno ambayo ni kazi ya ukafiri kabisa. Nikaeleza mashehe kuna hiki na hiki. Mashehe wakaniambia, Mwaipopo umesilimu wewe, hujui dini vizuri, sisi ni wana vioni, hilo jambo kama tutalifanya, wallahi, wakasema linatutoa katika Uislamu, linatuleta katika ukafiri, tusilifanye kabisa. Tena mwambie udada wache kufanya hata sehemu nyingine akienda sisubutu. Nikamweleza udada akasema kama mmeshindwa hivyo rudisheni pesa yetu. Nikamwambia lakini ina maana katika hiyo kazi uliyofanywa mwanzo mpaka ukapatiwa imani ya kutoa hii pesa, si mafanikio umeyaona mama? Kuna mdogo wao wa mwisho yule mtoto na roho mbaya, sijui mnafikiri shetani mbele yeye nyuma.
Kwa sababu binti ana maneno mabaya sijawahi kuona. Hata polisi alikuja, hata polisi ilimshangaa maneno aliyosema pale. Baadaye huyu binti alisimamia msimamo wake wa hela yake. Wale mashehe wakaniambia, bwana, kama nataka pesa sisi tutarudisha, lakini Mungu ndiye atakayeamua baina yetu na baina yake. Katika tukivutana, mimi nikapata simu ya kwenda Kampala, Nairobi, na nilikuwa nakwenda Kisumu, Kenya. Nilikuwa nimetumiwa tiketi ya ndege, lakini roho yangu ikasita, nikasema hii jambo la Nairobi litaleta mgogoro sana. Lakini Sheikh akaniambia nenda, wewe ukuiba, uko huru. Kenya kuna Waislamu, kuna watu, hata Wakristo ni watu, wataona haki iko wapi. Huyu dada akatoka hapo akaenda kwa wahubiri wa Kenya. Wahubiri wa Kenya wakampa namna ya kunikamata, wakamtengenezea cheni nzuri ili anikamate. Naomba nieleze kwa stori pana, ni historia ndefu, ili watu wajue ukweli uko wapi. Huyu binti akafanya mpango, mimi nikapanda ndege, nilikuwa niko transit pale Nairobi, nimeshuka. Ilikuwa niunganishe niende Kampala, lakini nikasema ngoja nianzie hapa Nairobi, nilale siku moja, kesho niende Kisumu, Nakuru. Nikimaliza Kisumu na Nakuru nitakwenda Kampala. Nimekaa kwenye mgahawa pale airport, ninajifariji kunywa na kunywa, kula na kunywa. Nikaona wameingia watenda dhambi, polisi wa Kenya. Kaniambia bwana wewe ni Mwaipopo? Nikamwambia ndio. Basi tunaomba pasipoti. Nikamwambia ya nini? Wakaniarrest kama kawaida yao kwa ufupi, wakanipeleka polisi, wakanieleza tatizo. Nikamwambia kama nilo twendeni. Bahati nzuri kwa kijana wa Kiislamu akaumia sana yule Msomali, akabeba begi langu mpaka polisi. Tumekaa polisi tunavutana, nikatuma ripoti haraka sana kwa watu wangu huko Tanzania, kwa Saluma Ridhia, Chifu Msopa ambaye ni Sharifu Majini, ndio akaita press conference ya waandishi wa habari. Baadaye yule binti akaja pale, polisi wakajitahidi kumweleza kwa nini usimpe dhamana ili awaite wale mashehe ili wakupatie pesa yako angalau nusu, kwa sababu kazi waliifanya na mafanikio umeyapata. Yule binti alikataa kata kata, akasema tunakwenda kotini. Mimi nikamwambia askari, wacheni twende kotini, haki itaonekana. Sitaki kuzungumza mambo ya koti, ni mambo ya kisheria. Lakini tulizika ni kwamba nimepelekwa mahakamani kwa tatizo hilo, nimepelekwa mahakamani kwa kosa hilo. Lakini nataka nikuelezeni mjue kwamba Mungu sio Abdalla wala sio Asumani. Wallahi na hapa kila jambo Mungu analipeleka kwa utashi wake na kadari ya Mungu haipingiki. Nilipofika kotini, alikuja kijana mmoja wa Kijaluo na binti mmoja wa Kikikuyu. Wakaja wakasimama wakaita Mwaipopo, nikatoka. Wakasema sisi tumeona kwenye mitandao ya kijamii wewe uko humu ndani, sisi ni Wakristo, tunataka tusimamie hii kesi mpaka haki ionekane. Nikatolewa nje nikawaeleza, wakaandika, tukaenda kotini, wakasimama kama mawakili wangu kunitetea. Baadaye kisheria ni fresh case, nilikuwa sina mdhamini, nikapelekwa korokoroni. Lakini angalia Mungu alivyoleta nusura. Nikiwa naingia mlango wa jela, niliingia nimevaa kanzu. Waislamu, ili jambo limenizidishia imani ya dini. Tulipoingia mlango wa jela, nilikuta askari jela wapo Waislamu na Wakristo. Walivyoniona tu wakasema wewe ni shekhe? Nikamwambia naam. Shekhe nani? Mwaipopo. Ah, kuna Wasomali mle ni askari wengi wananifahamu, wakasema tunakujua, twende utalala VIP hall. Nikaingizwa selo moja nzuri sana isiyokuwa na kunguni wala chawa, nikapewa kitanda, nikapewa blanketi, nikapewa pilo. Tulikuwa tunalala kama wanne au watano. Kuna kanali wa jeshi la India, muhindi mmoja nimemkuta mle akiwa na kijana wake. Yeye alikuwa amekamatwa na cocaine, anasema amewekewa cocaine, yuko mle. Nilikuwa nalala na KDF mmoja, askari wa jeshi la Kenya, yuko mle na mimi, na nilikuwa nalala na kijana mmoja GSU ambaye na yeye alikuwa na kesi yake ya mambo yake, na kijana mmoja wa Kisomali. Nimekuta kuna msikiti mkubwa sana, sijafanywa madhara yoyote gerezani. Nikachukuliwa mimi nikapelekwa msikitini siku ya Ijumaa. Wallahi billahi, nimesilimisha watu wengi ndani ya gereza, na siku ya Ijumaa nimesilimisha watu, namaliza kusilimisha watu, mimi naitwa jina Mwaipopo, twende, unahitajika kutoka nje. Mimi natoka nje, sikutolewa na askari mmoja, nimetolewa na askari za karibuni 7. Kwa furaha wamefurahi. Yaani mtafikiri wanamtoa mheshimiwa, kumbe ni mtuhumiwa. Na aliyenidhamini ni shekhe, na aliye Tengeneza mazingira yote. Ni mtu uko katika wizara ya mambo ya ndani ya Kenya, ni Muislamu Msomali. Hivi ndivyo Mungu alivyoleta nusra ya mimi kutoka jela. Lakini niseme kitu kimoja, wahubiri wa Kenya wajitafakari sana. Wakenya na baadhi na wahubiri wa Tanzania wajitafakari sana. Tunaweza kujikuta Mungu anatushusha chini kutokana na matendo yetu kuwa ni machafu na tabia zetu, hatukulenga dini hata siku moja. Na hii inayosema mimi sio malaika, ni binadamu. Nimedhalilishwa sana, nimeonewa sana, nimetukanwa sana, nimevunjiwa utu wangu sana, nimehujumiwa sana. Naomba hili niseme. Wahubiri wa Kenya wamejenga chuki sana na mimi Mwaipopo binafsi kwa sababu hii moja tu. Naomba watu waijue, hawaijui. Siku moja tulikuwa Kenya tunafanya muhadhara, amekuja Mkristo kauliza swali, nikapanda mimi kujibu swali. Kulikuwa na mzee mmoja wa Kibalawa. Balawa ni wale wa Somali weupe kama Waarabu. Yule mtu alikuwa amekaa Canada miaka 10, amekaa Uingereza miaka 9. Nilivyomjibu yule Mkristo akasilimu pale. Aliposilimu yule Balawa aliingiza mfukoni akatoa funguo ya gari. Alikuwa na gari fulani hizi van, hizi kama Hiace, town Hiace. Akampa kijana mmoja wa Kenya ile funguo. Akamwambia, bwana, kutokana na Mwaipopo kumnifurahisha mimi nimefurahi alivyomjibu Mkristo. Hii gari funguo hii, kesho njooni naye ofisini kwangu, mimi nimpe hii gari, nimeitoa mimi kumpa Mwaipopo. Ni sawa na kama vile mchezaji wa Simba anayelipwa au wa Yanga amefunga magoli, mfuasi wa timu hiyo husika wa Simba wa Yanga akapenda akampa wandazi, alafu wachezaji wenzake wote wamwekee chuki. Ndivyo ilivyofanywa. Asubuhi hao watu badala ya kunipitia twende kwa ule Balawa, wakaenda wao akamwambia mzee, tupe hiyo gari sisi, yule ni Mtanzania, sisi ni Wakenya, ndio watoto hapa, tupe gari. Yule Balawa akasema siwezi kufanya hivyo, mimi nimempa Mwaipopo, mimi nyinyi zawadi yenu ipo, nitawapa ile gari, acheni Mwaipopo apewe. Wakasema hii mpe Mwaipopo, hii tupe sisi, na hivyo alivyopangia sisi tupe, wale ni Watanzania. Yule Balawa ni msomi wa dini, anajua dini, akamwambia hapana, leteni basi funguo. Akachukua funguo. Muhadhara ulivyofanyika siku ya pili, akaja akanipa funguo ya gari na akaniambia, wenzako hawa si watu wazuri, kuna zawadi nilikuwa nimeandalia kubwa kuliko yako, sasa si wapi hii gari, twende kwa mwanasheria wangu nikakupe kisheria. Wallahi akatoa affidavit, hati ya kiapo kwa njia za kisheria, na akanipa logbook ya gari, akaniambia hii gari ukiuza ukibeba ya kwako. Lakini gari niliamua kumuuzia bwana mmoja Kenya kule kule Msomali, kutokana na ilibeba chuki na majungu. Toka siku hiyo hii gari nimeipewa ilileta chuki kubwa. Wahubiri wa Kenya waliniona mimi kama ni adui kwao, na vita na wao ndio ikaanzia hapo na chuki. Nilikwenda kipindi fulani pale Nairobi, huyu Ramadhani Kuria huyu mtoto hovyo sana huyu. Nimekwenda pale mimi nikiwa nafanya tiba. Vipindi vyangu vyote nilikuwa navizungumza Radio Ikra. Radio Ikra ipo pale Nairobi karibu na Adam Sakid. Nilikuwa nakwenda kufanya vipindi nalipa. Yule kijana wa pale aliyekuwa amenipa ile radio program manager akaenda akakimbia Ramadhani Kuria akamwambia, bwana Mwaipopo usiwape vipindi wale wa Tanzania waongo. Alivyoona watu wanakuja kwangu kwenye tiba. Nilikuwa hoteli moja iko 6 pale Isili. Iko 6 Isili pale. Ramadhani Kuria kila siku alikuwa anakuja kushiriki na mimi kutibu watu. Yesu sio tabibu. Watu walikuwa wanakuja karibuni 200 kwa siku. Nilichukua floor nzima. Nilikuwa nailipa kwa siku ile floor shilingi 20,000 na Mungu ni shahidi. Akawa anakuja Ramadhani Kuria anasema, shekhe, nifundishe tiba. Nikamwambia nitakufundisha. Akitoka kwetu anaenda kukaa vikao. Au wahubiri ni watu hatari sana. Siku moja nikapanga safari, mimi nilikuwa nakwenda mji mmoja unaitwa Isiolo. Waliniuza mimi, nilikuwa ni uwawe kule Isiolo. Lakini namwachia Mungu, Mungu atahukumu. Nimeamua leo nifunguke ukweli wa dhati. Wakati mimi nakwenda Isiolo, wakapiga simu kwamba Mwaipopo anakuja huko akamatwe. Mwaipopo wakaitengeneza kesi kama uterrorist hivi ili nikamatwe mimi nimalizwe. Mimi nafika pale nakuta Waislamu walioniita, tunakwenda radio, tunafika tu radio studio. Naingia studio nataka kusema, simu inapigwa. Msimpe mic ya radio Mwaipopo, Anahitajika mara moja aje. Nikafuatwa, nikapelekwa, nikakuta kamati nzima ya usalama imekaa na mashehe. Wakanihoji, wakaangalia pasipoti yangu, wakakuta mambo walioambiwa na wahubiri wa Kenya na jinsi nilivyo na mahojiano yao na utaalamu wao wa mahojiano walivyouona ni vitu viwili tofauti. Imamu wa jamii ya mosque wa pale Isiolo akwambia huyu mtu sivyo, mwacheni tutamzuru bure. Mimi nikapewa pasipoti yangu. Yule imamu akaniambia, Bwana Mwaipopo, kutokana na hali ya wahubiri wa Kenya ilivyo, rudi Tanzania, watakuuisha, watakufunga. Kenya ni mbaya kwa terrorist. Mimi nikarudi Kenya. Kwa hiyo ndio kazi wanaofanya wahubiri wa Kenya. Na sisemi kwamba ni wahubiri, wale ni watu wanaoweka mikutano barabarani, wanazungumza wapate sadaka ya kula basi. Wahubiri wa Tanzania tukienda kule tunao ufasaha na tunaijua Biblia kuichambua na Qur'an. Tunafanya mikutano, tunazungumza, wale wa Somali wanatuheshimu, wanatuhifadhi sehemu nzuri, na tunamaliza kusilimisha watu tunaondoka. Chuki ndipo inapoingilia hapo na inaanzia hapo. Chuki iko hapo tu, wala hakuna kwingine, ni hapo tu. Lakini niseme wahubiri wa Tanzania na waheshimu sana, sitaki kueleza chochote, na tuna madhaifu mabaya sana, lakini nakuombeni tu mkajisahihishe. Nendeni mkajipime mnayoyafanya. Kama ni kweli pimeni. Toka tumeanza mihadhara, wahubiri wa Kenya hata ofisi hatuna. Ofisi zetu ni misikitini, vikao vyetu ni misikitini. Wahubiri wa Kenya mpaka leo hata madrasa moja tumeshindwa kujenga. Wahubiri wa Tanzania hata madrasa tumeshindwa kujenga kwa sababu ya ubinafsi, ulafi na uchoyo. Tumebaki kazi yetu kila siku kuomba spika misikitini. Spika ukipewa unaweka ndani mwako, inakuwa ya kwako, wenzako haiwahusu. Lakini niseme, nimeyasema haya kwa uchungu wa mambo mnayoyafanya na kitendo mlichonifanyia. Msiuze dini ya Mungu kwa thamani ndogo ya kilimwengu. Mwogopeni Mungu tu. Nakwambia kwa njia ya dhati. Na laiti kama asingekuwa Msopa kuwepo au Karama au niseme Sharifu Majini asingekuwepo au Karama Tahamimu au Malvia, ina maana mimi ningefia jela, na mpango uliopangwa kwamba mimi nikae jela miaka kama 3 au 4, hiyo maabusu tu. Sasa je, huu ndio Uislamu? Nilifika mimi mpaka nikajifikiri, au kwa sababu mimi sina ndugu wa damu wa kusilimu wa Uislamu, au kwa sababu mimi nimeingia katika Uislamu nikiwa mtu mzima. Ningekuwa labda na Abdalla na Yasini na Shabani ndani ya Uislamu, labda angenisemea kwa haki. Kwa hiyo niseme tu kwamba wahubiri wenzangu wa Tanzania, tujipime, tujitafakari. Tumepoteza sana mwelekeo wa dini. Mimi nayazungumza haya kwa uchungu sana, nafsi yangu inalia, usione macho yangu yanatabasamu, lakini nafsi yangu inalia. Tulipofikia ni pabaya. Mimi siwezi kumwibia huyu mtu. Nimetembea nchi nyingi za duniani za Kiafrika, huko Arabuni ulikokwenda kulia, mimi nimekwenda, nimefanya tiba Omani, na Omani ni watu wenye mabilioni ya marial, sikumtapeli mtu. Tumefanya tiba duniani, hatujamwibia mtu. Tuje tumwibia dada wa Kenya anayehangaika kuganga njia kuuza simu 2 3 za Mchina. Kwa nini tumwibie huyu dada? Kwa hiyo ukweli wa tukio ndio huu, na hivi ndivyo ilivyo. Namaliza na kusema kwamba yoyote aliyeweza kunisaidia, na hasa watu watatu, Karama Tamimu, Malvia na Sharifu Majini, sina cha kuwalipa, ila nachosema Mungu siku ya Kiyama awafungulie milango ya pepo. Ili tu ndio ombi langu. Namuomba Mungu awafungulie milango ya pepo inshallah, siku ya huzuni ambayo Mungu atatupa daftari kwa mkono wa kushoto, kwa mkono wa kulia. Na wale walionikosea, walionikwaza, kunifanyia fitina na majungu, Binafsi kama Mwaipopo nimewasamehe, kwa sababu ni mtu wa kusamehe. Kazi ya mitume ni kusamehe, mimi nimewasamehe. Na wale niliowakosea, tunakwenda mwezi mtukufu wa Ramadhani Shabani, naomba wanisamehe. Mimi ni binadamu na madhaifu yangu, naomba mnisamehe niliowakwaza, na wale ni walionikosea mimi nimewasamehe. Tufungue kurasa mpya, tuendeshe dini ya Mwenyezi Mungu. Niwashukuru ndugu waandishi na ndugu zangu wote katika imani mnaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu akulipeni. Salamu alaikum.